Ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali maneno yao, ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali misemo yao. Je, alichokipanga Mungu maishani mwako mwanadamu hawezi kukiondoa. Yeye ni Mungu aliyesaini kwake. Watasema maneno, lakini Mungu ameahidi kwako atakufanikisha. Mwanadamu hawezi kumzuia. Maneno yao yasikuchoshe ukamwacha Mungu, hizo ni mbwembwe tu. Ahadi zake kwako siku moja zitatimia. Wasikuchoshe wanadamu, wana maneno mengi. Mungu analo neno, wanadamu wana maneno. Alichokisema yeye hakiwezi kuvunjwa na shetani. Kama umebarikiwa,
Yeye ndiye amebariki,
kama utainuliwa,
yeye ndiye amekuinua,
kama utabarikiwa,
yeye ndiye amebariki,
kama utainuliwa,
yeye ndiye amekuinua.
He, sauti za shetani zisikutishe wewe mama, ukarudi nyuma kwa maneno mengi ya wanadamu. Sauti za shetani zisikufanye ukate tamaa, wakati Mungu yeye ahadi yako ameahidi kwako. Ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali maneno yao, ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali misemo yao. Zamu yako imefika ya kuajili wengine, zamu yako imefika, sio tena ya kula makombo. Zamu yako imefika ya kuita wewe bosi, zamu yako imefika ya kuitwa bilionea, zamu yako imefika ya kuitwa mheshimiwa, zamu yako imefika ya kuitwa wewe bosi. Imetosha kupeleka vyeti kwenye maofisi ya wengine, zamu yako ni hii ya kuheshimiwa na wewe. Imetosha kuazima nguo za watu, zamu yako imefika ya kuwa mtu wa juu. Imetosha kulialia, imetosha kuombaomba, zamu yako imefika ya kubarikiwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali maneno yao, ndiyo sisi tuliopiganiwa na Mungu, ndiyo sisi hatujali misemo yao,
Ndiyo sisi tumepiganiwa, ndiyo sisi tujali maneno, ndiyo sisi tumepiganiwa, ndiyo sisi hatujali maneno yao, tumepiganiwa na Mungu, yeah.